Odi kazi. Hello guys, tupo tunatengeneza banda la kuku kwa ajili ya kufuga kuku. Hapa tupo kwenye process za kumalizia sasa. Mungu ni mwema sana. Hii inaweza likabeba kuku 100 hili. Mwendelezo wa banda letu la kuku. Hapa tumeweka sasa gata za kuku kulia. Maana kuku watakaa hapa, watakula hapa. Yeah. Tayari sana.
Oke bos. Nih. Ini jadi ayam kita lepas semua. Untuk bukan lepas semua ya, KUB, tapi yang kita lepasin untuk mencari pasangannya bos. Jadi di sini 1, 2, 3, 4. 4 kandang. Yang ini udah semua 5 pasangannya. Ini 5, 5 indukannya. Nah, yang di sini saya keluarin karena ada 3, duanya kemarin luka ya kan. Kayak gini kan. Nah, jadi di sini kalau misalkan yang luka itu udah sembuh, kita gabungin lagi itu bakal dihajar lagi. Makanya kita lepas liarkan untuk dia akrab bergaul kembali dan selaman kita gabung lagi bos.
Matengenezo ya banda letu la kuku yapo kwenye hatua ya mwisho sasa. Hapa tumepiga mbao tuzibe, kazi iwe imeisha. Hiyo wanakaa kuku wangapi? Tukishaingia kwenye practical ndo tutajua. Hapa tumehitimisha ujenzi wa banda la kufugia kuku. Hili banda lina uwezo wa kufuga kuku karibia 100. Hili sana sana ni kwa ajili ya kukuzia yale majogoo. Ila tutakuwa tunachanganya majogoo na majike. Baadaye majogoo tunaweza tukaweka majike labda 20 juu na chini tukaweka 20 majike. Baadaye sasa yale majike yakipandwa yakaanza kutaga, tutayatoa, tunayapeleka, tunatengeneza banda jingine kwa ajili ya kutaga pamoja na kutotoleshea mayai. Sasa kwa sababu hapa hatuna incubator. Kama tungekuwa na incubator, kwa hiyo tulikuwa tuna uwezo wa kuchukua yale mayai. Baada ya kuchukua mayai tunaenda kuyaweka kwenye incubator, tunayatotolesha. Lakini kwa sababu tutakuwa hatuna incubator, kwa hiyo tutachukua kuku tutaenda kuwaweka kwenye banda lao la kutaga wale wajike. Baadaye wale kuku wakitaga, wakishazaa, kutakuwa na sehemu ya kutunza vifaranga kwa ajili ya kuwakuza. Kwa vifaranga vikikua sasa, baadaye ile banda linaweza likasave kwenye, tuna sort sasa majogoo. Tuna sort tunayaweka humu, yanakuzwa, yananenepeshwa humu. Yakishanenepa yanaingizwa sokoni. Kwa hiyo banda letu la kuku lipo ukingoni. Hapa tunamalizia tu kuziba kwenye kale milango tuliweka nyuma, chakula wanakula kwa mbele. Hapa kuku wanakaa wakinya mavi yanadondokea hapa, kwa hiyo ni rahisi kuyatoa. Wakikaa ndani hatuweki chakula ndani, chakula chao kinawekwa kwenye hii gata. Na maji tutakuwa tunaweka humo, tutakuwa tunaweka kwenye chupa. Wakishakula chakula tunawekea maji, au maji tutakuwa tunawekea ndani. Kwa hiyo hapa tumejenga ya gorofa. Banda letu ni la gorofa mbili. Gorofa la Mwijaku hili. Mwijaku usijisifu sana kukaa kwenye gorofa, hata kuku wanakaa kwenye gorofa. Kasoro swimming pool, tutawawekea swimming pool. Hatari sana. Tayari banda linaenda kwa ajili ya kwenda sasa kuanza kufugiwa kuku. Mungu ni mwema, kazi iendelee.